27 TV, here we go. Testmat interview.
Yes, tumerudi au sio? Tunaendelea kuongea na models kutokea Nkulota, na hapa unaponiona pembeni yako niko na brother kutokea Nkulota, atatuambia anaitwa nani na kwa nini yuko hapa na kwenye Nkulota anafanya nini pia. Bro, mambo vipi?
Oh, kama kawa sana.
Kama kawa Unaitwa nani?
Naitwa Freeman Fazo. IG pale ukisearch utanipata hivyo.
Freeman Fazo.
Yeah.
Ni model pia.
Yeah.
Model aina gani mzee?
Ni commercial and runway model.
Ilikuwa vipi mpaka ukajoin Nkulota?
Niseme kwamba ni passion.
Passion yako hapo.
Yeah, passion. Ndio ilinifanya mimi niwe pale.
Fursa ya Nkulota uliisikia ukiwa wapi? Na ikawa vipi mpaka ukatamani kujoin?
Fursa ya Nkulota, mtu aliyeniinspire sana ilikuwa ni Sam. Na muda mrefu nimefanya umodo, lakini nimetafuta stage za kupanda Mbeya na viunga vyake vya karibu nimekosa, lakini nilipomtafuta Sam akasema ni join na Agency yake.
Nkulota.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Vipi wewe ni moja kati ya vijana ambao wanaishi kwenye ndoto zao eh?
Yeah, of course.
Haujawahi kuwaga na ndoto nyingine ya kusema labda mimi nilikuwa natamani nije kuwa pilot, niwe kuwa nani, au ndo wale tunaishi kwenye ndoto zetu moja kwa moja?
Not ndoto zimekuja ukubwani in short, lakini udogoni tulikotoka tulikuwa tunasoma. Unavyoniona hapa mimi ni professional teacher of physics na biology.
Ai.
So model tunafanya for passion na ndio kitu ambacho tumekuwa nimekikuta mimi mwenyewe from my side naipenda.
Natamani kuulize na wewe, modeling inalipa?
Of course inalipa sana.
Sana. Kitu kikubwa ambacho unakipenda kwenye modeling?
Kitu kikubwa ninachokipenda kwenye modeling kwanza inanifanya niishi maisha ya heshima kwanza. Nakuwa tofauti hata kama watu wanakuchukulia kawaida, lakini unapokuwa unafanya modeling inakufanya uwe katika sehemu fulani ambayo mtu kukudetermine haraka haraka simple ni ngumu.
Kwa you are bland.
Yeah, you create a brand for yourself.
I got you. Okay. Kwani wewe mzee baba, ni changamoto zipi sana umekutana nazo sasa ukiwa unazunguka huko ku fight stage na issue kama hizo hapo? Changamoto zipi sana?
Changamoto ambazo zipo ni kwamba saa hizi Tanzania bado kidogo, niseme so bado sana, bado kidogo hatujaingia kwenye masuala ya fashion in deep uki compare na nchi nyingine. Ko nimejaribu kutafuta model casting sana katika mkoa wa Mbeya na viunga vingine, nimekuta hamna. Ndio changamoto kubwa ambayo imenikuta mimi mpaka saa hizi.
Nakubali mzee baba. Tunaiongelea vipi event ya tarehe 25 mwezi wa 3 2023 ya Nkulota Modeling Agency?
Sina mengi ya kusema, lakini naamini itakuwa ni biggest kwa sababu mimi ndo itakuwa ni event yangu ya kwanza kupanda stejini. Yeah.
Stage kubwa kwa maana hiyo.
Yeah, stage kubwa ya kwanza kupanda mimi itakuwa ndo hiyo. Na nawishi wale ndugu zangu wa karibu, mashabiki zangu popote pale walipo, wasogee Mbeya pazuri pale, waje wa join, wanione kitu gani ambacho ninakifanya, itakuwa wametisha sana. Yeah.
Mshikaji ni kutokea Nkulota Modeling Agency anakuambia tarehe 25 usije ukakosa mwezi wa 3 mwaka 2023. Kama ushaikosa hii basi hakikisha una preview back, alafu tutafute Nkulota Modeling Agency, utakuwa umetisha kinoma noma sana kwa kuangalia hii event, au sio? Naitwa L5 times 2 machine ya President Mafia Mtumbadi. Tunaendelea kuongea na washikaji wengine, au sio?
Testmat interview.